Tuangalie Mwalimu Nyerere na mchezo wa bao miaka 1980. Katika watu wanaokumbukwa kwa kuendeleza utamaduni nchini ni pamoja na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika michezo ya kiutamaduni aliyokuwa akiendeleza ni pamoja na mchezo wa bao ambao alikuwa akiucheza na kuupenda vilivyo. Baadhi ya watu waliokuwa karibu sana na baba wa taifa waliohojiwa walieleza namna ambavyo Mwalimu alikuwa akiuendeleza mchezo huo na vile anavyoona nini kifanyike katika kuendeleza zaidi mchezo huo. Mwenyekiti wa chama cha michezo ya jadi mkoa wa Dar es Salaam, Monday Likwepa, alisema katika kumbukumbu ya kifo cha Mwalimu Nyerere, chama hicho kinakumbuka mchango wake kwa kuandaa mashindano ya mchezo wa bao. Likwepa anasema Mwalimu alikuwa muasisi mkubwa katika mchezo wa bao na pia alikuwa akiucheza mchezo huo sana. Akisimulia katika historia ya Mwalimu katika mchezo huo, Likwepa anasema kuwa licha ya mashindano mengi aliyokuwa akiandaa, pia alikuwa akitoa kauli nyingi za kuendeleza mchezo huo. Likwepa anasema kuwa anaikumbuka kauli ya Mwalimu iliyosisitiza kuwa mchezo huo usiachwe ukafa kwa kuwa ndiyo kielelezo cha utamaduni wetu. Likwepa aliongeza kuwa mwaka 1982 Mwalimu Nyerere aliandaa mashindano ya mchezo huo ambayo yalifanyika mkoa wa Mara. Katika mashindano hayo, Omari Saidi aliibuka mshindi kwa kumfunga Leonard Mwangoka katika shindano ambalo Nyerere alishuhudia. Anasema mashindano kama hayo yanadhihirisha kuwa Mwalimu Nyerere alikuwa akiupenda sana mchezo huo, ila tu labda waliokuwa wakimsaidia walikuwa hawampi ushirikiano wa kutosha. Hivi sasa mshindi wa mashindano hayo ya mwaka 1984 ndiyo anaongoza klabu ya bao ya Kwakopa Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Sababu zilizomfanya Mwalimu aupende mchezo huo wa bao ni kutokana na mazingira yanayoashiria urafiki na undugu zaidi. Kitendo cha kukaa mkekani na wachezaji wakicheza wakiwa wamekaribiana huku wakitaniana na kupeana vijembe vya hapa na pale ni miongoni mwa hali inayoashiria mazingira ya amani na undugu. Likwepa anasimulia kuwa mwaka 1963 Mwalimu Nyerere alikwenda nchini China na aliporudi aliwasimulia kwamba alikuwa ameuona mchezo unaofanana sana na mchezo huo wa bao. Alipokuwa kule alikutana na mchezo kama huo wa bao, ndio akaamua kupanga mikakati ya kuendeleza mchezo wa bao atakaporejea nchini, ambako alipanga mikakati ya kuwapeleka watu wakajifunze China. Alipokuwa huko alikutana na aliyekuwa rais wa nchi hiyo Mao Zedong, na walizungumza kuhusiana na mpango huo wa kuwapeleka huko Watanzania kujifunza. Ingawa mpango huo haukufanikiwa, alisisitiza Likwepa. Anasema Mwalimu Nyerere aliendeleza mikakati ya mchezo kwa kuandaa mashindano mengine hasa katika mikoa ya Rukwa, Dodoma na Mara. Baadhi ya watu waliokuwa karibu na Mwalimu Nyerere wanasema kwamba ilifika hatua ambako Mwalimu aliamua kushindanisha mikono yake mwenyewe katika kucheza mchezo huo. Mbali na mchezo huo, Mwalimu Nyerere pia alikuwa mstari wa mbele katika kupambana na tamaduni potofu. Katika makabila ya Wazaramo na Wandengereko kulikuwa na ngoma iliyofahamika kwa jina la Ndala Ndala ambayo ilikuwa ikichezwa sana pia na watu wa pwani. Katika ngoma hizo Wazaramo na Wandengereko walikuwa wakichapana bakora sana mpaka kufikia hatua washiriki wengine kufariki dunia. Kwa kuwa Nyerere alikuwa akipambana kikamilifu na mila potofu, aliupiga marufuku kabisa mchezo huo na kuhakikisha kuwa hauendelei kabisa. Picha hii inaonyesha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa na mgeni wake rais wa kwanza wa Ghana Kwame Nkrumah baada ya kucheza mchezo wa bao ambako Mwalimu aliibuka mshindi. Makala hii ya leo imeletwa kwenu na elimbure.com. Elimbure.com ni platform ambayo inatoa elimu bure ya sekondari kwa mfumo wa video na pia kuna mitihani ambako unaweza kujipima uwezo wako. Na yote hii ni bure kabisa, yaani hakuna gharama yoyote. Programu hii inaletwa kwenu na Brand Genesis Africa ikiongozwa na Cornelius Gresham. Kwa stori na taarifa hizi nifuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter, na kote natumia jina la Davistar Mata. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Davistar Mata.